Kina nani nyinyi? Na mnataka nini hapa? Hamtaki kuongea? Msiposema nitawaulia hapa hapa. Mnataka nini hapa? Ongeeni. Ni kina nani nyinyi? Hamtaki kusema eh? Eh?
Imekuwaje?
Mke wangu, nimeenda kumwamsha Bwana Kingwana, hakunipa jibu lolote. Kwa hiyo mke wangu, mimi nimechoka, twende tukalale. Hili swala tuliache kama lilivyo, tusiliingilie.
Sawa, nimekuelewa.
Hapo zamani palikuwa na mzee anaitwa Lijemajema. Huyo mzee alikuwa anapenda sana sadaka. Huyo mzee msiba ukitokea leo anatunza vijiti 30. Kila siku anatoa kijiti kimoja kimoja mpaka siku ya 30 ambayo ni siku ya tukio la sadaka. Huyo mzee alikuwa anapenda togwa kushinda hata ugali wala wali. Huyo mzee alikuwa akikaa na chungu cha togwa anakunywa mpaka na jamba. Hiyo 9. Huyo mzee kikubwa alichukua ananishangaza. Nyumbani kwake sasa alikuwa ana mitungi ya togwa ilikuwa zaidi ya 60 ya miaka iliyopita kama mitatu nyuma. Mbona mnashangaa na vipi? Mbona sielewi? Naongea kama niko peke yangu vipi?
Acha uongo.
Kweli? Ya kweli unayoyaongea?
Ya kweli. Sasa katika pitapita zenu mlishawahi kusikia kuna mtu aliumbwa kwa udongo kwenye kichuguu? Haujawahi kusikia? Basi ndio mimi sasa.
Acha uongo. Hilo tunaweza tukulala uongo.
Oko.
Hamna tadisi Kwenda.
Watoto kingo wewe.
Kikubwa kulinda mila na desturi, hasa kwa nyinyi watoto wa kike. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Imulungu kamila kwa chifu mama. Imulungu kamila kwa chifu yeye. Imulungu kamila kwa chifu mama. Imulungu kamila kwa chifu oi. Simburi tinyamale ah. Imulungu kamila kwa chifu eh. Tulonge tsimburi tinyamale. Imulungu kamila kwa chifu eh. Tulonge tsimburi tinyamale ah. Imulungu kamila kwa chifu eh. Tulonge tsimburi tinyamale. Imulungu kamila kwa chifu Tulonge tsimburi tinyamale.
Mulo, kwenye maisha hakuna kitu kibaya kama kumhukumu mtu asiye na makosa.
Unamaanisha nini Mavunga unaposema hivyo?
Kingwana amefanya kitu kibaya sana. Amemhukumu Sikitu, amemhukumu kifo.
Amemuua binti wa watu ikiwa hana makosa yoyote. Si bora tu angemwachia hata arudi kwenye himaya yao kuliko hicho alichokifanya.
Kwa nini Kingwana kachukua uamuzi mgumu kiasi hiko?
Hapo ndipo alipokosea sasa. Yupo mzee Mshauri, yupo mzee Mapunda, lakini ameshindwa kwenda kuomba ushauri kwa wazee wa himaya hii.
Babu yangu mzee Mulo ashawahi kuniambia kitu, hususa kwa sisi walinzi, lazima tuoneshe utu. Kama hatujaonesha utu, sawa sawa na kupola chooni, kazi yake kubeba uchafu. Ila usijali Mavunge, najua ipo siku yatakuisha.
Sawa Mulo, ila na sisi pia tuwe makini sana. Mtukufu Kingwana ameonyesha hana utu hata kidogo.
Tukae. Mzee Mapunda leo kaamka hayuko vizuri. Kwa hiyo mtafute mmoja hapo, mwende shamba mkachimbe ule mzizi. Yaani tumbo linamsumbua sana mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Fanya hivyo, mje umchemshie, huenda atakuwa vizuri.
Poleni sana ndugu zangu.
Asante sana ndugu yetu. Tunaamini wewe ni mwanadamu na sisi ni wanadamu. Tunaomba tusaidie katika swala hili, maana tumepambana sana mpaka hapo unapotuona.
Ni kweli, kwa sababu milima haikutani, ila sisi binadamu ndio watu tunaokutana. Takatiza huku, takatizia huku, mwisho wa siku tunakutana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uweze kutusaidia tujuaje tunampata Sikitu.
Utawala wa himaya ya Kisaki kwa sasa ni utawala mbovu sana. Tulikuwa tunaishi kwa amani na utawala mzuri alipokuwa anatawala mzee ambaye ni baba yake wa chifu wa sasa. Lakini tangu huyu akabidhiwe madaraka imekuwa ni hatari sana. Hatuna amani hata kidogo. Amefanya maamuzi magumu. Sikitu ameshauawa.
Sikitu ameuawa? Unaweza kutupeleka hata aliko ukauawa Sikitu au aliko mkantupia, kuna sehemu aliko mkamfukia.
Kuwapeleka sehemu ambako alikotupwa Sikitu au alikozikwa Sikitu sio jambo la maana. Jambo la maana kwa sasa ni kuhakikisha wengine wanaishije kwa usalama. Mimi nitawasaidia. Niko tayari kwa lolote lile.
Juhudi zote tulizokazifanya sawa sawa na hakuna. Hapa sawa sawa tumechukua maji tumesha katia kwenye maji. Mmenielewa? Kwa kinachokatakiwa tuangalie namna gani tunaweza tukafanya. Kaka, tunaomba msaada wako.
Sawa, hata mimi nachukia sana utawala unaoendelea hapa. Nilikuwa najiuliza ni wapi nitapata msaada kuhakikisha himaya ya Kisaki inabaki salama. Mimi kuanzia sasa nitaungana na nyinyi. Na cha kufanya ni kitu kimoja.
Mavunge, ni kitu gani hiko unachotaka kuniambia? Na kwa nini haujaniambia pale kwenye himaya? Umeamua kuja kuniambia kwa shamba la mibaazi. Na kama kuna siri yoyote naomba uniambie. Maana si unajua mimi sipendi upumbavu kwenye himaya yangu.
Chifu, wala hakuna jambo baya.
Ndugu yangu, chukue, tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini kupitia yote tuliyokayafanya sawasawa na kazi bure, kwa sababu kuja kwetu katika himaya yetu tulikuwa tunamfuata Sikitu, lakini kwenye maisha siku zote sio kila unachokakitamani utakipata, au sio kila unachokakiendea utarudi nacho. Sisi tumesha kashukuru Mwenyezi Mungu, Sikitu tumemkosa. Wenda labda aliandikia kindo kifo chake atachokapoteza Sikitu au atachokufa Sikitu. Kwa hiyo basi sisi hatuna budi kurudi katika himaya yetu.
Sawa, lakini kutokana na yote ambayo tumeyafanya na hiki ambacho tumekifanya hapa, mimi sistahili tena kuwepo kwenye himaya hii ya Kisaki. Kama hamtajali, naomba tuondoke pamoja nanyi kwenye himaya yenu.
Sawa.
Sawa, twende. Sawa.